Hii ni ligi kama ligi zingine. Kwa hiyo tunacheza ligi, tunaangalia makosa yako wapi, na ni kweli tumedraw mechi ya tatu, kwamba sisi ni walimu, tunarudi tena uwanjani, tunarudi uwanjani tukaangalia tunakosea wapi ili tuweze kurekebisha timu tufanye vizuri.
Kwa namna ambavyo ligi unaiona, namna ambavyo mlianza, kuna madhaifu ambayo yanasababisha Yanga Princess ikose matokeo katika mchezo yake.
Na ndio maana tumesema sisi ni walimu, tutakaa chini, tutarudi ubaoni, tutarudi kwenye uwanja ili tuangalie ni nini ambacho tunakikosea ili tuweze kufanya vizuri.
Unaiona Yanga Princess ikienda kutwaa ikiendapo ikirekebisha haya makosa?
Mechi bado, ligi bado ni ndo kwanza mechi ya tatu, ligi ni bado, na sisi ndio maana nimekwambia tunarudi tena uwanjani kama coaches, sawa, tunarudi kuirekebisha timu yetu. Ya, sasa hivi huwezi kusema kuna timu fulani itatoa ubingwa. Sasa hivi ligi ndio kwanza raundi ya kwanza, mechi ya tatu. Kwa hiyo tutarudi chini, tutajipanga ili tuone tunapata matokeo.
Matokeo sio mazuri sana kwetu kwa sababu ni mchezo wa tatu tuna draw. Kwa hiyo matokeo sio mazuri sana kwa sababu sisi target yetu ni ubingwa. Kwa hiyo inapotokea tuna draw mechi au kufungwa inakuwa ni ngumu sisi kwetu, lakini na imani kwa sababu michezo bado iko mingi hapo mbele yetu, tutaenda kufanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi, hata walimu wataona wapi ambavyo tulikuwa tunakosea uwanjani, tutaenda kuyarekebisha yale makosa ambayo tulikuwa hatuyatendei haki uwanjani ili tuweze kupata matokeo kwa michezo inayofuata.
Kwa namna ambavyo umeitazama katika michezo mitatu ambayo mmekosa alama tatu, shida iko wapi eneo?
Shida mimi naweza nikaona kwenye eneo la umaliziaji ndio itakiwa tukafanyie kazi sana kwenye eneo la ushambuliaji ili tuweze kuwa tunashinda magoli kwa wepesi, kutengeneza nafasi na kupata magoli. Tunatengeneza nafasi lakini kwenye umaliziaji tunakuwa hatuko makini. Kwa hiyo na imani tutaenda kulifanyia kazi hilo uwanjani, hata walimu watakuwa wameona hiyo. Na imani mechi zinazofuata tutapata matokeo.
Zungumza na mashabiki wa Yanga Princess.
Mashabiki mimi nawaomba tu wazidi kuja kutupa hamasa, kutusapoti kwa sababu michezo ni mingi na mchezo unaofuata tunacheza na Simba ni mechi kubwa. Japokuwa hii michezo mitatu tumedraw, lakini na imani waje kwa wingi mashabiki, tutacheza vizuri siku hiyo na imani tutajitoa ili tutaweza kupata pointi tatu muhimu.